Welcome and karibu zaidi ili tuweze kuelezana yale ambayo yanajiri nchini Kenya. So guys, as we are talking now, maeneo tofauti tofauti hakuna kazi ambayo inaendelea hapa nchini Kenya. Kila maeneo tofauti tofauti yapo kwenye maandamano ambayo yanaendelea, maandamano ya kuweza kupinga bei ghali ya mafuta ambayo imeongezwa hivi karibuni. So wherever you are, nataka tu utazame jinsi maeneo tofauti hali ipo, kisha nitarudi kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video.
Kesho ni Monday. Kama wewe unajua unafanya kazi biashara Nairobi, hai hakuna haja uamke. Kesho ni ulale. Kesho hakuna matatu Nairobi ina operate. We lala. Kesho ene watu wangu, kesho matatu zote hazifanyi kazi.
What? Kesho ni maandamano, mtoke mapema, tukue sisi wote pale CBD, mambo ikuwe imechemuka, kwa sababu na mtu akikuuliza maandamano ni ya nini ama unaandamania nini, mwambie unaandamana juu ya mafuta imepanda.
3 days straight of maandamano, Monday, Tuesday, Wednesday, until William Ruto understands that the people are suffering.
Kesho ni maandamano pale CBD. Yaani maandamano tunaweka kwamba fueli ya mafuta ishuke chini ama William Samoei Ruto ashuke chini. So kesho tutakuwa CBD na kitu tutakuwa tuna announce mafuta, bei ya mafuta ishuke. Isiposhuka Kasongo ashuke.
Are you in, ma? Uko live gani? Sisi tunakasirika, tunasikia vibaya. Mambo inaharibika, mafuta inapanda. Kwa nini mwana Kenya anadhulumiwa? Mbona mwana Kenya anadhulumiwa? Kwa nini? Mbona? Why? That is my question. Why are we harassed?
Hivi leo waziri wa fedha John Mbadi amesema kwamba hii maandamano is uncalled for kwa sababu si wao ndio walileta vita ya Iran na US.
Au ni si wao, lakini mbona wao watupandishie sisi? Sisi, how does it affect us? Mbona inatu affect? Inatu affect aje?
Kwa hivyo unasema kama wao wanasema vita ya huko ina affect, basi iwe ya huku nyinyi pia ifai kuwa affect kama wananchi.
Inatu affect aje? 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 Tunakasirika bana, tunasikia mbaya. Hii ni live ya wapi? IG.
We are the people. We are the people. We are the people. Who are the people? We are the people. High discipline. High moral. High discipline. High moral. Tumeona Wakenya wenzetu wamekuja hapa kutuhakikisha kwamba our safety is guaranteed. Yes. Let us listen to what our Kenyan people have, what they have to say. Yes. Viva Comrade Viva! Viva!
Mmekuja mmepiga kelele na mmemaliza. Ama hamjamaliza?
We have not finished. We gave out a notice.
We are so peaceful.
And the notice lasts until 5.
We are so peaceful.
So within this time, we will still continue.
We are peaceful, we are following the law, we are following the constitution. Yes. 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 Ndio Wakenya sasa. Sisi ndio tumekuwa tukileta right yako. We have to talk. We have to talk. We have to talk. We are tired. We are here because of serious business. We are here because Kenyans are suffering.
Yeah, we are suffering.
We have reached a point.
We are suffering.
Wakenya wameona jana ya kwamba EPRA wametoa mwongozo wa vile bei ya mafuta itakuwa hapa Kenya, na tukaona bei ya mafuta imeenda juu kupindukia, ya kwamba sasa petroli ni kama shilingi 214 na tumeona diesel imeenda over 240 shillings. Na tumesikiza watu katika serikali wakisema mambo ya global disruption, na Wakenya wanaelewa hiyo hata kuzidi wao. Lakini ni vizuri Wakenya waelewe ya kwamba katika lita moja kama ya petroli, shilingi kama 100 Inaenda katika kodi na faida ya wale watu ambao wanahusika kwa biashara ya mafuta. Na hapo kuna kitu Kenya inaweza fanya na serikali inaweza fanya, na ndio maana nimeandikia bunge yetu, the National Assembly, nikitaka kubadilisha ama kuamend our VAT Act, ndio tupeleke ushuru wa VAT wa mafuta wa petroli, diesel na kerosene itoke vile iko katika 8% tuipeleke zero, ile inaitwa VAT exempt. Na pia nimeandikia bunge nikitaka kuteremsha Road Maintenance Levy Fund kutoka shilingi 25 ile inatozwa kwa sasa, tuondoe shilingi 7 ndio Wakenya wapate nafuu. Na pia kuna pesa Wakenya huwa wanachangia wakati wowote wana consume mafuta Kenya, na kuna fund inaitwa Fuel Stabilization Fund, na katika hiyo fund iko pesa ya kutosha, na ndio nataka niulize serikali watoe bilioni ingine 5 iende katika kusubsidize diesel, na hiyo ita subsidize diesel kama shilingi 24. Tukifanya hayo those three things, ya kwamba kupeleka ushuru chini ya VAT, pili levies, kupeleka chini levies ya Road Maintenance Levy Fund na shilingi 7 ambayo iliongezwa na hii serikali mwaka wa 2024, na kutoa subsidy ama nafuu ya bilioni ingine 5 ambayo already iko, tutakuwa tumeteremsha bei ya mafuta na petroli itagharimu wa Kenya na pia diesel below 190 shillings. Tumeona ya kwamba bei ya mafuta Kenya ikilinganishwa na zile nchi jirani, bei ya mafuta Kenya ndio iko juu zaidi. Kenya iko juu ya Uganda, na mnajua petroli yote ama mafuta yote ya Uganda inapitia katika bahari yetu ama poti yetu. Hapa Kenya pia bei ya mafuta iko juu kuliko Tanzania, kuliko Rwanda na kuliko Ethiopia. Na kwa hivyo hii Kiingereza mingi tunapewa na viongozi, mambo ya road network na ingine, hiyo yote tunaelewa. Ile hatujaelewa ni kwamba kwa nini mafuta ilikuwa global prices ilikuwa juu mwaka wa 2022, ilikuwa juu kuliko sasa, na bei ya mafuta sasa iko juu Kenya sasa kuliko 2022. Hiyo ndio Wakenya hawaelewi. Lakini ndio Wakenya waelewe, ni vizuri wajue ya kwamba hii mpango tunaelezwa ya G2G, hiyo ni biashara na ni kiosk ya viongozi hapa Kenya. Nataka niulize viongozi wetu Wakenya, wakati Wakenya wanalia wakilipa nauli ya juu, inflation I'm sure itaenda juu mwezi wa Mei. Wakenya wakilia ati viongozi wetu wanasherehekea faida. What kind of greed is that? Ya kwamba viongozi wamechaguliwa waongoze Kenya ndio wenyewe wanaleta mafuta ya G2G hapa Kenya, na hiyo shilingi 6 ya margin ya importer inaenda kwa viongozi wetu wa hapa nchini Kenya. They must be very ashamed of themselves that you are elected to lead, but on the contrary, wanaona ni vizuri wafanye biashara na mafuta. Walifaidika wakati mafuta ilikuwa bei ya chini, na sasa pia wanataka waendelee kufaidika Wakenya wakati Wakenya wanalia wakinunua mafuta. Let us put our greed down, dear leaders. Kama lazima utengeneze pesa, tafadhali tuondoe hii ulafi katika hii mambo ya mafuta. Na ya mwisho, hii yote tunaona wakati already Kenya imeagiza ya kwamba quality ya chini ya mafuta inaweza sasa kuwa inauzwa hapa Kenya. Wakenya walifikiria tukiteremsha quality pengine hata bei itateremka. Sasa Wakenya wanalia mara mbili, wanalia kwa bei ya juu na wanalia kwa gari zao kuharibika kwa vile sasa mafuta iko Kenya ni ya quality ya chini.
Ni vibaya sana na ni lazima serikali wafanye kitu, and we are giving them a chance. Lazima mfanye kitu na sio tafadhali. Failure to that, we are going to communicate to Kenyans the next course of action, because we cannot continue kuangalia watu wachache wakiumiza Wakenya, na especially when their hearts are not clean, especially when them themselves are involved in fuel business and especially
Mafuta ni pesa ngapi?
Mafuta ni 6.9.
206.9. Yaani mna implement na mnaanza immediately. Are you for real?
Ni Kasongo.
Kasongo ndiye anaweka hii. Ai. Na hebu nikuulize bosi.
Uliza.
Eh? Yaani wanatangaza hivi na inakuwa immediate.
Ilikuwa imehappen by midnight.
Eh?
12 to hiyo 12 p.m. to
So saa hii tumetoka kwa diesel imekuwa pesa ngapi? Petrol
Ilikuwa 178.2.
178.2. Sasa hii umeongeza 40 bob.
Tena ongeza 28.
28 inakuwa ngapi?
26.9.
Na diesel
Diesel pia 26.8.
26.8.
Imeongeza na
Na hii G2G imewasaidia nini? Eh?
Ni hivyo ndio kuko. Sisi tunafuatilia tu.
Ai, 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 Ruto, Ruto utafanyaje wake? Sasa boss, niulize mambo ya G2G hata imemsaidia kweli?
Kwetu hata bado.
Eh?
Bado.
Na Uganda mafuta ni pesa ngapi saa hii?
Haya, UG sijui imefika ngapi.
Eh?
Yao sijui imefika ngapi.
Lakini before wamekuwa cheaper than you guys. Lakini wao ni landlocked.
Ah, hapana.
Landlocked na tena hawako kwa G2G. Ai. Sasa acha na mtu unasikia mtu anasema tuta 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 na kichwa kubwa bila akili. Ei! Ei!
Survive tu.
Ei! Hey! Hey! William Ruto. Hey! Alafu ta campaign hata mwenda simu atapatiana kura.
Uko kadi.
Watu wakwe kadi. Hata ei!
Hawa vijana wote unaona wanafuata mtu mmoja anaitwa Sifuna. Usipokuwa na huyo mtu kwa ballot, hawatapiga kura, hawatapiga kura. And we are talking about 8 million Kenyans who did not vote because they were not exciting candidate on the ballot. Now we have an exciting candidate on the ballot. Simuongeze hizo zenyu za Gachagua na za Kalonzo, tunyoroshe Ruto aende nyumbani. One term. One term rahisi. Yeah.
So kulikuwa hivi majuzi ambapo watu walilala, lakini kuamka ilikuwa tarehe 14. Watu kuamka wakapata bei ni nyingine ambayo imetangazwa na bei ikawa hiyo ndio ambayo inanunuliwa mafuta kwa sasa. Na papo hapo wananchi ama Wakenya wakawa wamesema ya kwamba watafanya peaceful demonstration, na as we are talking now in different place in this Kenya, peaceful demonstration inaendelea hasa maeneo tofauti tofauti ya hapa nchini Kenya. Na umeona kwamba maeneo ambayo nimekuonyesha, utaona kwamba ajenda yao ni moja tu, wote wanalalamika tu kwamba Kasongo must go, na kando na Kasongo must go, bei ya mafuta iweze kurudi chini. So swali langu ni kwamba je, William Samoei Ruto ataweza kushukisha mafuta chini? Na kitu ambacho nimeshangaishwa nacho ni kwamba akishajua kwamba hali imeharibika, naye anatoka nchini. As we are talking now, hayupo hapa, ametoka na Ziara zake ambazo ameenda, utaona kwamba ataweza kuzungumzia hili swala. So mi nashangaa like umeenda kule unazungumzia nchi ya wengine ambayo iko na amani, na ili hali wewe nchi yako umeacha amani kama haipo. So ni vitu viwili tofauti, na as you can see like watu kwa hakika wamechoka na William Samoei Ruto, na mimi nasema tu ya kwamba William Samoei Ruto ajipange vizuri, kwa sababu hichi kizazi cha Gen Z kwa hakika kimemkataa totally kwa ground. Na ukiangalia idadi kubwa, yes, wengine watasema kwamba Gen Z they don't have votes, but I want to tell you that Gen Z this time watatoka kupiga kura, na watakapotoka it will be a panic to William Ruto, because kura za Gen Z William Ruto hana totally. That is I need you to agree with me that hawana totally kura za Gen Z. Na kama kweli hawana kura za Gen Z, je, ni nani hasa ataweza kumrudisha kwenye kiti chake, hata kama atatumia njia ya propaganda ili kuhakikisha kwamba amerudi kwenye kiti chake? Je, Gen Z watakubali? Kwa sababu ukiangalia as for now, kwa hakika people are tired totally, and that's why you will see people the way they doing demonstration, wanaona ya kwamba they have nothing to lose. Maybe mtu ana kazi, yupo tu amekaa pale, kisha aone kwamba watu wanaandamana. Do you know that this is 100% that that guy will join that party, will join demonstration? So hivyo ndivyo vitu vinavyo ibuka na vinavyomrudisha chini sana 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 William Samoei Ruto. Na sasa na ndiposa utaona ya kwamba watu wanajitahidi wakisema ya kwamba William Ruto aende nyumbani 2027. Na kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba hawa watu wote ambao wanatoka wana support nani? Wana support na kuimba, midomoni mwao kuna wimbo tu mmoja ambao wanaimba, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Je, huyu Edwin Sifuna ameweza na ametosha kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, ama Edwin Sifuna atasupport mtu? Kwa sababu kulingana na Gen Z wanasema they don't want Edwin Sifuna to support someone. They want someone to support Edwin Sifuna so that Edwin Sifuna can be the president and Edwin Sifuna can push William Ruto until to the wall. And according to my observation, it seems like Edwin Sifuna is ready to be in ballot paper as a president, vying that chair of president. And the question is, the way wana rank Edwin Sifuna, wanamrank wakisema kwamba ako chini, lakini kulingana na venye mambo kwa ground yanaenda, it seems like Edwin Sifuna yuko juu na watu wamemteua kwa roho na kweli. Sasa ukiangalia na wamesisitiza wakisema ya kwamba hayo maandamano yataendelea, biashara zote zitafungwa, hakuna biashara ambayo inaendelea. Moso Eldoret hakuna biashara inaendelea, Nairobi umeona hakuna inaendelea, Nakuru, Kisumu, wapi, Mount Kenya usiseme. So kuna mahali tofauti tofauti ambapo biashara zote zimefungwa na hakuna kitu kinaendelea. Swali ni kwamba maandamano yatakwisha lini ili watu warejee biashara zao, because as we are talking people were as now kazi ambayo imebaki ni hand to mouth. So usipoenda kazi, it seems like leo watu wengi wataumia. So ni vitu ambavyo kuuliza tu kwamba je, maandamano yataisha hadi lini ama bei ya mafuta itarudi wapi, itarudi chini lini? Kwa sababu William Ruto ukiangalia president aliyetoka mamlakani ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, kuna wakati alipandisha mafuta na William Ruto akamwambia kwamba mafuta ishuke kwa sababu vita ambavyo viliopo haviwezi vikaathiri mafuta. Na sasa mbona yeye ameongeza mara mbili kwa yale ambayo yalikuwa yameongezwa? So guys, if you are watching me for the first time, please remember to sub, to like and to comment. Thank you. God bless you until we meet again in another video.